Ya majira ya saa 3:30 tumempokea Mheshimiwa Mwigulu Nchemba baada ya kuwa amepata ajali maeneo ya Mtera. Kwa hiyo alipofika hapa alikuwa anajitambua na madaktari wamemcheki na kugundua na kubaini kwamba zile vital signs zote ziko vizuri, pressure ya damu, lakini pia oxygen mwilini na mapigo ya moyo kwa ujumla yalikuwa kwa vizuri. Lakini alikuwa analalamika maumivu kifuani, lakini na pia kwenye nyonga na mguu wa kulia. Kwa hiyo baada ya kumwanzishia matibabu ya awali tumempeleka kwenye vipimo. Tumefanya kipimo cha CT scan ya kifua, lakini pia CT scan ya nyonga na x-ray ya mguu kuangalia mifupa ya mguu. Kwa ujumla vipimo vyote vimetoka vizuri, hana majeraha makubwa ndani. Mapafu yako vizuri, nyonga iko vizuri na mifupa yote iko vizuri, hamna mfupa hata mmoja ambao umevunjika. Kwa ujumla anaendelea vizuri. Sasa hivi tuna manage tu maumivu, tumeshampatia dawa za maumivu, lakini pia tunaendelea kumwangalia, ndio maana tumemlaza hapa kwa ajili ya uangalizi maalum, tuendelee kumonitor kila baada ya muda tuone hali yake inaendeleaje. Lakini kwa ujumla niwahakikishie yuko salama na yuko vizuri kabisa. Asante.
Asante. Kwanza naendelea vizuri, nimepokelewa vizuri. Nilikuwa naelekea Singida,
Ndio.
kuna kikao cha kamati ya siasa na wabunge wote wa mkoa. Sasa nilipata wito nikiwa narudi tokea Iringa, kwa Iringa nikiwa narudi, sikuwa naangalia mbele, nilikuwa naongea na simu kama sikosei. Ghafla wakakatiza punda si wakuwa watatu, kitu kama hicho. Mimi sikuwa nimeona, nilishtuka tu dereva alivyotoa ishara kwamba kuna kitu cha hatari. Kwa hiyo ilikuwa ni kile kitendo cha kufumbua macho tu hivyo mara moja hivyo, yani kwamba alivyotoa alert ile nimeconcentrate tu hapo hapo na ndo tukawa tumeshagongana. Kwa waligongwa walikuwa watatu, mmoja alishapita, alikuwa anakaribia kumaliza barabara, na mwingine wa nyuma naye ndo anaanza barabara, mwingine yuko katikati. Kwa hiyo nilichoona hapakuwa na sehemu ya kukwepea, na wameteremka haraka tu hivyo kwenye barabara, very short distance. Nilivyoona hiyo nilisikia kelele moja kubwa sana, ile ya kugongana, na baada ya hapo sikuona tena mbele kwa sababu pakawa pamefunikwa, yani palikuwa padogo sana, yani ona nafasi ndogo sana, na palikuwa na moshi. Sasa dakika za mwanzo hizo sikuona kama nimeumia sana, sikusikia. Nikamuuliza wenzangu naendeleaje, akaniambia naendelea vizuri. Na namwambia tunaweza kutoka, akasema ngoja ajaribishe. Nilikuwa naona moshi ulikuwa mkubwa sana, nikaona usije kukawa labda kuna itilafu ya inataka kuja itilafu ya moto. Ulikuwa na moshi sana, alafu nani ile pote nimebananishwa. Kwa nimebananishwa. Alivyotoka nikawa nasikia kifua kinauma, maumivu ya kifua na mguu na kiuno. Nashukuru nimepokelewa hapa, nimepewa huduma hii. Maumivu ya kifua iliyokuwa inabana naona sio sana, imeshatengewa. Kwa hiyo imebaki maumivu ya kiuno na mguu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Pole sana mheshimiwa.
Asante sana,
Nakutakia nafuu ya haraka.
asante sana, asante sana.
Hali ya dereva?
Yuko, nimemuuliza yuko vizuri tu. Yuko vizuri. Na hata nilifika hapa vijana wangu niliwaambia wampigie. Wameongea naye yuko vizuri.
Neno lolote lile kwa Watanzania.
Oya, niombee tu, niendelee kuniombea, niko vizuri. Niombee tunaendelea vizuri. Mungu ni mwema, ametunusuru. Mungu ni mwema, ametunusuru.
Naitwa Musa Sima, mbunge wa Singida mjini, lakini pia naibu waziri ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Kimsingi, baada ya kupata taarifa hii na mimi nikiwa safarini naelekea Morogoro, ikalazimika kufika hospitali ya Benjamin Mkapa kuangalia mazingira ambayo mwenzangu amefika, Mheshimiwa Mwigulu, na ajali aliyoipata. Lakini kama ambavyo umesikia taarifa ya madaktari, anaendelea vizuri, amefanyiwa vipimo vyote na bado yupo kwenye hali ya uangalizi. Na nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana madaktari na maafisa wetu wa bunge ambao wamelishughulikia au wamemshughulikia kwa haraka zaidi na bado wapo kuhakikisha kwamba anapata matibabu yote stahiki.